Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au amekizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni moja tu kati ya vijana huko TikTok. Bwana, jambo ambalo limekuwa likijadiliwa zaidi ni kufuatia kwa baadhi ya vitu ambavyo vinamhusu D Voice. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba moja kati ya wasanii ambao wamesainiwa mwaka jana, sorry, ni mwaka huu kama sikosei, ni kwamba D Voice bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana. Amesainiwa katika lebo kubwa kama WCB na ameshatoa ngoma ambazo kiukweli zinafanya vizuri mno ukipita katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Bwana, ukipita katika channel ya D Voice huko YouTube basi utaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaonyesha kabisa kwamba wana potential kubwa mno kwa sasa hivi. Umeona bwana, so D Voice bwana amekuja vizuri na kuna track ambazo zinafanya poa sana tokea alivyozitoa, kama vile kuna ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz, kuna ngoma ambayo amefanya na Zuchu ambazo zote hizo zinafanya vizuri. D Voice sasa hivi tayari ana almost subscribers zaidi ya 257,000. Lakini pia vile vile katika ngoma zake zote alizozitoa ni kwamba ngoma ambayo inakimbiza zaidi kwa views ni ngoma ambayo amefanya na Zuchu inaitwa Bam Bam, ikiwa na views milioni 11 ndani ya miezi 4 tu iliyopita. Lakini pia vile vile D Voice amefanya ngoma nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Umenifunza ambayo ina views milioni 2 na nyingine kibao zina views zaidi ya milioni. So kumekuwepo na mashabiki huko mitandaoni bwana wakiwa wanamlaumu D Voice au wanamlaumu Diamond Platnumz, sorry, ni kwamba wanamlaumu Diamond Platnumz kutokana na performance ya D Voice huko mtandaoni, yani katika ngoma ambazo amezitoa D Voice bwana, watu wanalaumu kidogo kwa namna moja au nyingine, wakidai kwamba kazi au ile popularity au expectation ambayo alikuwa nayo kwa msanii huyo imekuwa ni tofauti kabisa na the way ambavyo hali inavyoendelea kwa sasa hivi, wakidai kwamba bwana D Voice bwana tokea alivyoingia katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava, watu wengi sana walivyomwona amesainiwa WCB wakajua kabisa moja kwa moja atakuwa mega star kwa haraka. Lakini sasa hivi wanadai kama vile kwa namna moja au nyingine ile momentum au spidi ya mafanikio katika game ya mziki wa Bongo Flava kwa upande wa D Voice kama vile inaanza kurudi nyuma. Sasa huyu ni mdau, nadhani huyu, sidhani kama ni Mtanzania, anaweza kawa ni kijana kutoka Mombasa kule. Amezungumza kuhusiana na issue ya D Voice kuto kufanya poa kama vile ambavyo wenyewe walikuwa wanatarajia, ukizingatia kwamba yuko katika lebo kubwa na anaonekana na kipaji na uwezo mkubwa sana wa kutunga na kuimba vile vile, sauti anayo na vitu vingine kama hivyo, na backup ni kubwa sana ukizingatia kwamba yuko katika management nzito ya WCB. Sasa huyu kijana bwana amezungumza mambo mengi sana akiwa anamlaumu zaidi Diamond Platnumz ambaye ndiye CEO wa lebo hiyo kuhusiana na mafanikio au performance ya D Voice kwa ujumla tokea alivyoingia katika game ya Bongo Flava, kwamba mashabiki bwana wamepaniki, wamemind kuona kwamba msanii ni mzuri lakini hapewi support kama vile ambavyo walivyokuwa wana expect kwamba sasa hivi atakuwa wapi. Ukiangalia hata kwenye upande wa release ya ngoma mpya zimekuwa zikienda slowly tofauti na vile ambavyo wenyewe walikuwa wana expect. So nataka umsikilize huyu kijana akiwa anaelezea situation hiyo ya D Voice, alafu kisha tutaangalia pia maoni pamoja na comment ambavyo watu tutaangalia maoni kwenye upande wa comment watu the way ambavyo walivyoweka, na pia vile vile tutaangalia baadhi ya pages zimeripoti vipi kuhusiana na habari hiyo. So moja kwa moja bila kupotezea muda nataka umsikilize kijana then tuendelee.
Ha, we Diamond, ulioahidi kwamba utampandisha level D Voice, mbona ako wapi? Alafu siku hizi umeoka chini, yani siku hizi umeshuka chini sana Diamond katika kupandisha mastaa. Sielewi kwa nini. Au sio na mikosi kwa sababu kishapandisha, kishajulikana, kishaingiza mjini, wanakuja kukusahau wakaenda kwenye bendi zao na mafumbo juu, akatunda unaleta mjini. Sasa nikwambie kitu Diamond, kwa sababu ulishaahidi na D Voice hatupa utamu, sisi mashabiki wa Wasafi hatutaki kuonjeshwa. Tunataka mnapotuamua kutuonjesheni na kile chakula pia kinakuwa kitamu kama vile mlivyotuonjesha, sio mje mliunguze mwisho siku lijue kwa chungu. Mnapotuonjesha tunataka mtupe utamu mzima, na kama ni chakula tugeni chote tukimalizie. Sio mnakuja kutuachia D Voice ya ngoma na Zuchu tena ngoma kali, alafu anakuja.
Hapa katikati na float na ngoma anakuja kuzitoa za kishamba kiasi kwamba hata viewers milioni haziingizi kama anazitoa na Zuchu. Hata nakwambia Diamond, hiyo kazi ambayo anakwenda kufanya kulipwa nje, kwenda kutoa kazi sio na kina Jay Melody, kutoa makaba nyimbo za watu, na huku ingalikuwa na msanii wako na msahau, kwa nini usiimbe nyimbo na msanii wako? Au kwa nini nyimbo ambayo umekwenda kutolewa kapo usingeomba hata ukatoa hata VSNT seti kadhaa ukaongea, maana usingenyimwa. Diamond msanii mkubwa, ungepewa nyimbo utoe tena huyu D Voice isinge trend. D Voice usingeenda kumuingiza mjini mjini kidogo kidogo, maana D Voice angetoa ngoma na wewe, haki ya Mungu ingeenda straight, yani ingeenda haswa, lakini sio huku unakwenda kudekeza mapenzi na mtu wa Kizanzibar yule aliyokwenda kukungutia dawa za mitishamba, alikwenda ku.
Yeah, so hivyo ndo mambo yalivyo. Naona kijana bwana ameenda mpaka kwenye upande wa mahusiano ya Diamond Platnumz akidai kwamba anaendekeza mapenzi na mtoto wa Kizanzibari ambaye ameenda kumkungutia dawa za mitishamba, which means kwamba hapa nadhani hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa bibie Zuchu, kwamba Zuchu bwana amempiga juju Diamond Platnumz na wala ajali tena wasanii. So kitu ambacho nimenotice ni kwamba kijana bwana alikuwa anatamani sana aone D Voice akiwa anashirikiana na Diamond Platnumz kwa ajili ya kutoa kazi zaidi, yani kijana aende mjini kwa staili hiyo, kwa sababu inaeleweka kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana akifanyaga kazi na msanii yoyote yule, basi unajua kabisa hilo lazima litakuwa ni balaa zito. Kwa hiyo nadhani hapa wadau bwana walikuwa wanadhania kwamba nadhani huyu kijana bwana alikuwa anatamani amuone D Voice akifanya kazi na Diamond. Yani alikuwa anatamani sana amuone D Voice bwana akifanya kazi na Diamond Platnumz kwa sababu ana hope au ana uhakika au anahisi kabisa kwamba straight up kwamba iwapo kama D Voice bwana akishirikiana na Diamond Platnumz kwenye track yoyote ile, basi moja kwa moja inaweza ikaleta positive impact katika career yake ya mziki. So yeye bwana amechukizwa kwa kitendo cha Diamond Platnumz kuto kufanya collab na D Voice kwa sababu anaamini kwamba D Voice ana kipaji na iwapo kama akifanya kazi na Diamond basi moja kwa moja itampelekea D Voice kupata mafanikio makubwa zaidi. Na pia vile vile ni kwamba kijana inaonyesha pia kwamba anaamini kwamba iwapo kama D Voice bwana kwa potential ambayo yuko nayo, Diamond amefanya makosa sana kwenda kufanya kazi na wasanii wengine kama vile wakina Jay Melody na kufanya remix au cover ya nyimbo ambazo tayari zilishatokaga tokea kitambo kama ile Mapozi The Way ilivyo. Tunafahamu kabisa kwamba ni track ya Mr Blue ambayo ilitoka miaka mingi tokea mwaka 2000 na huko wameenda kuifanyia kama remix kwa namna moja au nyingine. Ni bora angeenda kupiga collab na msanii wake ambapo anaelewa kabisa kwamba msanii yule akifanya vizuri anaweza kumuingizia pesa. Pia vile vile kijana hapo awali amedai kwamba labda Diamond sasa hivi amekuwa muoga. Labda Diamond Platnumz amekuwa muoga kidogo kwenye upande wa kuwasupport hawa vijana, kwa sababu anajua kabisa kwamba hawa vijana wakishapata umaarufu, pesa na kila kitu, moja kwa moja wakiondoka pale wanaenda kumzungumzia vibaya kama the way ilivyotokea kwa upande wa Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki hapa maoni ya wadau wanazungumziaje hiki kitu au vitu ambavyo huyu kijana amevizungumzia kwa upande wa Diamond Platnumz dhidi ya D Voice. Hapa huyu hapa ni official Lulu 8 ameandika bwana huyu ndugu yake Juma Lokole ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana dada, hapa hakuna haja ya kuuliza mara mbili. Kwa mtu mwingine anasema bwana mimi nauliza tu kwani huyu kijana ana undugu na Chimami wa Kenya. Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Marekani washapita hapo. Kwa mtu anasema bwana hapo tayari breki zake hazikabi da bwana jitu la upinde hili. Kwa mtu mwingine anasema bwana mimi sio mtabiri ila naamini kabisa kwamba Ea Manura hayupo golini. Kwa mtu hapa anasema bwana papai la njano hili. Kwa mtu anasema bwana huyu wana okay. Haya, kwa mtu anasema bwana jina la huyu jamani nani? Hebu tuambieni. Kwa mtu anasema bwana kiukweli, alafu kavaa picha ya mama Kizimkazi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana dai bwana hatukuelewi, hebu aende hatumuelewi, hebu aende akaoge. Kwa mtu anasema bwana huyu kijana anayezungumza hapo hana marinda. Ya, hicho ndo kitu ambacho nilikuwa na expect kabisa kwamba watu wengi sana watakuja kumshambulia huyu kijana kwamba anaonekana kama watu wa upinde kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiwa kama mdau nadhani unaweza ukazungumza chochote hususan kuhusiana na vitu ambavyo alivyokuwa anavizungumza kumhusu D Voice, pia vile vile kumhusu Diamond Platnumz. So ukiwa kama mdau, nakupa nafasi hii na wewe uweke maoni yako hapo chini katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.